CHECHE imedhaminiwa na Makongo JWTZ High School.
Yes, what's up, what's up, what's up? Ni time ya CHECHE na leo kwenye CHECHE bado kuna mchongo ambao ni serious sana, tunapiga story na washikaji kutoka mtaani. Before that issue, yeah, Makongo JWTZ High School for now. Da wanatangaza nafasi za masomo kwa mwaka 2020 kidato cha kwanza. Mitihani ya kujipima itafanyika tarehe 25 mwezi huu wa 10 2019, lakini pia itarudiwa tarehe 23 mwezi wa 11 2019. Ada ni nafuu sana, wahi nafasi ni chache, lakini pia shule ipo Lugalo jishini jijini Dar es Salaam. Fomu zinapatikana pale pale shuleni Makongo JWTZ High School. Unaweza kufika kuchukua fomu yako, lakini pia unaweza kupiga simu nambari 0715315514 au ukapiga simu nambari 0754 390033 na ukapiga simu nambari 0784 315514. Makongo JWTZ ni suluhisho la elimu kwa wazazi. Wai, nafasi ni chache, kidato cha kwanza for 2020. E bana, kwenye CHECHE leo nazungumzia issue ya wasanii wanaofeki maisha. Umeona watu how real. Sasa mashabiki wanazungumziaje hii issue mtaani? Hii ni CHECHE.
Wafeki wapo wengi sana Tanzania, ila sio rasmi kuwa mention. Kuna wasanii mtu anaweza akaposti amenunua gari, alafu gari aliloposti hata gari dogo hana. Kwa hiyo ni moja ya kufeki maisha.
Ya sijui ni mwanze nani au ni mwache nani. Unaona, ni wasanii kibao kikweli ambao wanafeki, ukizingatia wasanii wengi wa Bongo Flava, unaona? Chin Bees yani ni msanii fulani ambaye ni msanii ambaye anajua na kuna vitu vingi anavifanya ambavyo vipo katika jamii vizuri, lakini sasa kuna vitu fulani ambavyo hatakiwi kuwa navyo ni kama msanii.
Napozungumzia msanii anayefeki maisha, wako wengi kiuhalisia, wanakliti maisha ambayo ni ya picture. Ukienda really kabisa kwenye maisha yake, sivyo jinsi ambavyo unaweza kumuona kwenye kioo au zile photos, videos on Instagram, tofauti na jinsi ambavyo maisha yake yanavyoishi. Sababu unaweza kukuta mtu yuko mahali maybe anatumia baga au anamiliki ndinga, alafu ukakuta mtu huenda hata baiskeli hana.
Kwa mfano kama siku hizi naona kuna vitu vingi vina trend, yani kuna bouncers, umeelewa? Mtu unakuta labda ana bouncer 6, 7, 8. Sasa unajiuliza kweli kwa nchi yetu ya Tanzania sasa hivi tumefikia huko kweli, ulinzi wa aina hiyo kweli? Afu unaweza kwa mfano labda umeenda tu sehemu ambapo hamna hata watu, yani uko labda wenyewe na washikaji wawili watatu, lakini sometimes bwana mimi naona wanawatesa wana. Yani wanawatesa mwana kaganda tu hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nimeona, lakini nimeona watu wanazima magari, nimeona watu wanaposti kwenye labda ma apartment manini, lakini uhalisia mtu mwingine unamjua kabisa, huyu mwanangu hii Sinza kwa lemi moja hii, lakini yuko mitaa fulani hivi. So ana show off, hiyo ni mbaya.